KTN.
Na maswali mazito kweli ambayo yameibuliwa na Vera Moraa katika taarifa hiyo. Hebu tuelekee katika sekta ya elimu. Kadri ya muda wa ziada wa kuripoti wa wanafunzi wa gredi ya 10 unavyotamatika leo hii, imebainika kwamba kiwango cha uandikishaji kimefikia asilimia 85. Akizungumza leo, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba alisema hatua zimechukuliwa kuhakikisha kwamba wakurugenzi wa elimu katika kaunti mbalimbali wanawatafuta wanafunzi ambao bado hawajaripoti shuleni. Yanajiri huku baadhi ya wanafunzi wakiwa bado hawajajiunga na shule za upili kutokana na sababu mbalimbali zikiwamo kukosa nafasi katika shule walipopendelea, uhaba wa miundombinu pamoja pia na changamoto za kifedha.
We have done 85% already as of yesterday. And with respect to the 15% who had not transitioned by yesterday, as a government and using the all of government approach, in fact, all of society approach, we work with the Ministry of Interior, where our field officers from the Ministry of Education, together with the chiefs, are moving around the country into homes where the children have not been able to attend school for one reason or another, including issues relating to financial constraints, to understand what the challenge is so that we can be able to come up with strategic interventions to ensure that these students are in school in order for us to fulfill our constitutional mandate under Article 53 of 100% transition.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Kwa zaidi ya miezi 6 sasa hospitali za ngazi ya pili